KUMNUNIA mtu anayefurahia wakati wake na hawazi kuhusiana na wewe ni sawasawa na kununua zawadi ya mwindi na kumpelekea mtoto mchanga. Mmojawapo ya watu wajinga ni wale wanaowanunia watu wanaofurahia wakati wao, na wale watu ambao unawanunia wao hawawazi kuhusiana na wewe, na wenyewe wako wanafurahia tu wakati wao, hawajui chochote kuhusiana na wewe. Wewe uko unajaza visilani ndani ya moyo wako, unajaza visilani, unalani mpaka isivyokuwa ya kawaida. My dear, unapoteza. Umekaa unaumia, nilimsaidia, nilimsomesha, sijui nilifanya nini. Huyo mtu unayemwongelea yeye anafurahia wakati wake na wala hawazi kuhusiana na wewe. Sijui unanielewa? Unakuta wakina mama wako na magonjwa ya presha, wakina baba ndo wanakufa, wanaacha wake zao. Ni kwa sababu ndani ya mioyo yao wamejazaga vitu kwenye mioyo, wamejaza. Na maandiko yanapata kuniambia ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zinapotokea. Watu pale ambapo pana chemichemi za uzima wamejaza magunia, wamejaza misumari, wamejaza matofali, moyo unashindwa kupumua, wanaema. Wanaume wanakaa hawataki kuzungumza, maumivu yamejaa ndani ya moyo. Ndio bahati mbaya zinatokea, wanaume wanakufa kuliko wanawake, wanaacha wake zao wajane, wanakufa. Nyumba nyingi fuatilia, unakuta wakina baba wamekufa, ni kwa sababu ndani ya mioyo yao walikaa na kuanza kuwawazia watu fulani, wanashindwa kusema na wanajipa moyo, kwa sababu tuko na aka kakolomeo, haitakiwi tuseme. Acha kumuwazia mtu anayefurahia wakati wake. Ni kweli ulimsaidia, hatukatai, lakini kumsaidia sio chanzo cha wewe kumuweka moyoni kwa sababu hakukumbuki. Nenda kwa Mungu mwenyewe. Mpaka Mungu akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu. Mungu, hawa niliowaumba mimi tena. Na Mungu akamwambia mtu wake akasema, ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Bora ulie uchungu uishe, nenda kalie uchungu uishe, mwachilie aende zake, maisha yako yaendelee. Mojawapo ya kulia ni mojawapo ya kuachia kilichopo ndani ya moyo wako, ila mojawapo ya kupoteza ni wakati wa kumnunia mtu anayefurahia wakati wake, hawazi chochote kuhusiana na wewe. Ni mojawapo ya kupoteza hata maisha yako. Umekaa tu unamwaziaga mtu, huyo mtu unayemwazia hata hawazagi kuhusiana na wewe, anapambana na ndoto zake, anapambana na familia yake. Wewe umekaaga, nilimsaidia, umekaaga huko unanena kuhusiana na yeye, yeye hata neno moja aneni kuhusiana na wewe. Sikia nikwambie, unajua sijui nani sijui vile, sikia nikwambie, hiyo sikia nikwambie ikusaidii kitu chochote. Hata hao unaowaambia hawakusaidii kitu. Huo muda wa kuambia, angalia chaneli zingine za fedha, angalia chaneli zingine za amani, ili ikusaidie kwenye maisha yako, sio kuanza kumtafakari mtu ambaye hakufikirii. Unakaa unamwazia. My dear, kumwazia mtu na kumchukia mtu ambaye anafurahia wakati wake na hawazi kitu chochote kuhusiana na wewe ni sawasawa umenunua mahindi unampelekea mtoto mchanga ale. Acha ujinga, simama ili Mungu atende na wewe. Ndani ya moyo wako weka vitu kwa kiasi. Wameumiza moyo wako ni kweli, wametenda moyo wako ni kweli, wamekugeuka ni kweli, wanawaza nini juu yako ni kweli. My dear, waweke pembeni, mwambie God did. Huu moyo wangu hautamwazia mtu. Kuna maisha mengine yanaendelea. Hawa walikuja kama ni funzo, walikuja kwa ajili ya kunifundisha, hawalikuja tu kwenye maisha yangu, sio kana kwamba nitaambatana nao. Walikuja kama upepo, wacha upite waende kushoto. Ninajua una makusudio uliwaleta hawa ili nijifunze kitu. Usipokubali kujifunza kwenye hilo, hauwezi ukachomoka. Ili uchomoke ni lazima ujifunze kwenye hilo. Wengi wamepoteza. Wacha nikwambie kitu kimoja, furaha yako ndio msiba wa maadui zako na huzuni yako ndio furaha ya maadui zako. Sasa utachagua wewe nini maadui zako wakione, waone machozi yako ili wao wafurahi, ama waone furaha yako ili wao wanune. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema no matter what, niite Apostle Alex. Tenda wema, nenda zako. Acha kumwazia mtu ambaye anafurahia wakati wake na ajali chochote kuhusiana na wewe. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.